Mzike kwa haraka, kwa sababu hata mkija kuchukua huu mwili umeharibika kiasi kwamba hamna mtu anaweza kuangalia. Ina maana tukimtoa mochwari atakuwa hawezi kuonekana.
Hali ya sitofahamu imeibuka katika kata ya Moshono iliyopo hapa katika jiji la Arusha baada ya mwili wa binti anayefahamika kwa jina la Cecilia Laizer kukutwa ndani kwake ukiwa umeharibika bila ya kujulikana chanzo halisi kilichosababisha kifo chake.
Kwa majina naitwa Andrew Daniel Kamakia, kwa majina naitwa Andrew Daniel Kamakia, ni mkazi wa jiji la Arusha. Naeleza kwa ufupi tatizo lililompata mdogo wangu Cecilia Simon Laizer. Nakumbuka Cecilia ni mdogo wangu ambaye mara nyingi tumezoea kuwa tunasalimiana kila mara na kila siku asubuhi, lazima tuwe tunajuliana habari, jambo na mambo mengine mengi tunashare. Lakini nasikitika mdogo wangu Cecilia, mara yake ya mwisho kumuona ilikuwa siku ya Jumatatu. Nilimuona Jumatatu na tulikaa naye, tuliachana kama majira ya saa 2 usiku, akiwa yupo salama kabisa, ni mzima. Lakini nasikitika ilipofika Jumanne nikampigia ndugu yangu Cecilia simu na kutaka kujuliana hali. Akaniambia, ndugu yangu, mimi naumwa sana, nipo ndani naumwa, najisikia vibaya sana, kifua kinaniuma, mwili mzima unauma, naomba nilale masaa 2, nikiamka tuweze kuwasiliana. Basi mimi nikamwambia, hii nguvu kidogo ulionayo ambaye tumeongea, unaniambia unataka kulala masaa 2, usilale, naomba uende hospitali. Basi akaniambia sawa, naenda hospitali. Na nashukuru Mungu, hiyo hiyo siku ya Jumanne kuna ndugu yangu mmoja aliniambia aliweza kumuona Cecilia akiwa hospitali AICC. Na nilifurahi kwa sababu amenisikiliza na ameenda hospitali. Lakini sasa hiyo hiyo Jumanne jioni nikampigia simu, hakupokea. Nikajaribu kupiga simu siku ya Jumatano asubuhi hakupokea, nikapiga mchana hakupokea, na jioni pia hakupokea. Siku ya Alhamisi pia nikajitahidi kupiga simu, inaita lakini hapokei. Basi ilipofika Ijumaa nikapiga tena, lakini hakupokea, na matokeo yake simu ikazima. Nikapiga nikachukia kidogo, nikasema mdogo wangu kwa nini apokee simu na amenizimia simu. Basi niliacha hiyo siku ikapita ya Ijumaa. Siku ya Jumamosi jana nikasema lazima nikamtafute binti ana shida gani. Nilivyoenda nyumbani kwake nikagonga mlango kwa muda mrefu zaidi ya dakika 15, hakuna mtu anaitikia, lakini kuna harufu ilikuwa inatoka ndani mbaya. Na nilikuwa niko na mke wangu, nikamuuliza mke wangu, mbona anagonga hapa ndani harufu inatoka mbaya? Au huyu binti ameacha machakula huku ndani yameharibika au ni nini? Mke wangu akaniambia hapana, hii harufu sio ya chakula, hebu jitahidi tu kutafuta alternative nyingine. Basi nilichukua maamuzi ya kufungua dirisha. Bahati nzuri lilikuwa la aluminium, nikaslide likakubali. Kufunua pazia nikamuona ndugu yangu Cecilia Simon Laizer akiwa amelala sebleni, akiwa amefariki, yuko akiwa mtupu, amevaa tu nguo ya ndani, na kwa kweli alikuwa ameharibika kabisa, amevimba, amekuwa mkubwa, damu zimetoka kila mahali alikolala, damu zimetapakaa. Nilipiga simu polisi. Kwa kweli polisi walikuja kwa wakati tu. Walipokuja walijaribu kuvunja mlango, wamejitahidi kuvunja mlango kweli kweli, lakini bila mafanikio kwa sababu mlango ulikuwa mgumu. Ila kwa bahati nzuri tuligundua mlango wa nyuma uko wazi. Basi maaskari walitumia mlango wa nyuma kuingia ndani, wakafungua mlango wa mbele, na baada ya hapo askari walifanya uchunguzi wao kwa kutuzuia kuto kuingia ndani kwanza. Wakafanya uchunguzi wao wa picha, wa kila kitu. Baadaye wakasema ni sawa, wewe ambaye ni ndugu yako ulituita, njoo ingia. Basi nilivyoingia nikaangalia binti amelala, amefariki, amelala kwa tumbo na sura iko chini. Kwa kweli sikuweza kumkagua haraka kujua kwamba labda amepasuka kichwa au la. Basi mahojiano mengine yaliendelea na tukaendelea kukagua nyumba yake, tukagundua kwamba jiko lilikuwa on, jiko la umeme lilikuwa lina chakula na lilikuwa liko on. Askari waliniambia nilizime, nikalizima. Basi tukaangalia angalia. Sasa kutoka hapo hatujajua uchunguzi wa maaskari kwa sababu wao ndio wenye dhamana.
Ndugu yangu Cecilia Simon Laizer anaishi mwenyewe kwenye nyumba za apartment za kupangisha. Huyu binti ni binti ambaye anajishughulishaga tu na biashara zake, anaendaga nje, anaenda China, anaenda sehemu mbalimbali nje. Anaendaga kutafuta maisha huko, anafanya biashara, anaweza akaenda akakaa mwaka, akarudi, tukakaa naye ndugu yetu vizuri. Kwa kweli tumejadili kwa kina, hatujawa na hofu kwamba labda ameuawa. Sisi tunachoona ni kwa sababu nilivyompigia akapokea akaniambia naumwa sana. Hiyo inatupa matumaini kwamba anakuaga na tatizo la kifua. Mara nyingi huwa tukiwa tumekaa naye huwa anakuaga na tabia ya kutumia dawa za kifua. Nafikiri anakuwa na athma ama pumu. Tumefanya taratibu za haraka haraka kwa sababu tumeshauriwa na wataalamu wale wa pale watoa hudumu wa mochwari. Wakatuambia huyu mtu ameharibika kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mjitahidi mumzike kwa haraka, kwa sababu hata mkija kuchukua huu mwili umeharibika kiasi kwamba hamna mtu anaweza kuangalia. Ina maana tukimtoa mochwari atakuwa hawezi kuonekana kwa jinsi alivyoharibika. Kwa hiyo tumejitahidi kuomba msaada wa hapa na pale. Kwa kweli tunaenda kumsitiri kesho nyumbani kwa mama yake ambaye ni Selela, eneo fulani wanaita Selela. Unafika Mto wa Mbu unaingia ndani kidogo.